Hukumu yake yuko kwa Allah, inategemewa kuwa atasamehewa. Maana mwingine hiyo kafara inamshinda, hawezi. So unajua kuna mtu alimwita mkewe, kamfananisha mkewe na mama. Mtume kesi kwake ikawa nzito, ikamshinda, mpaka muhusika mama mwenyewe akaelekea kwa Allah akaomba, Allah ndo akaleta ufumbuzi sasa kwenye Suratul Mujadila. Yule bwana akapewa adabu yako kabla ya kukutana na mkeo, lisha maskini 60. Akasema sina uwezo. Na kweli maskini lofa, kafanya kosa kubwa, lakini uwezo huo hana. Akaambiwa basi acha huru mtumwa kwanza. Sema mtumwa nitamiliki wapi? Hana uwezo. Lisha maskini 60. Sema hapa Madina nzima maskini wao ndo mie. Maskini mnacho cha kuwalisha maskini 60. Basi funga siku 3. Anasema Mtume, afya yangu mbovu, mimi siwezi kufika hata saa 6 bila ya kula, siwezi kufunga. Sasa Mtume akatoa yeye tende, akamwambia basi hizi chukua kazigawe kwa maskini 60. Akamwambia Rasulullah, mimi mwenyewe na familia yangu tunahitaji zaidi hizi tende. Yaani Mtume kacheka, hata hajaonekana kucheka kama walivyocheka siku hiyo. Akamwambia basi chukua, nenda kale na wanao. Kwa hiyo yeye ndo kafanya kosa, hata ile adhabu asema apewe yeye akale kwake, kapewa. Sasa mazingira Allah aliweka hizi sheria mwenyewe anajua kwamba huyu hili jambo haliwezi, no, huyu anaweza. Anayefanya jeuri anamjua, na alikuwa akashindwa kwa sababu ya mazingira anamjua. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna.